Majina naitwa Abel Paul, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine katika fani ya shahada ya uzamili katika kilimo na uchumi tumizi, Master of Science in Agriculture and Applied Economics. Nimehitimu mwaka 2021. Katika kufanya kwangu research ya masters nilifanya chini ya mradi wa TRADE Hub, ambapo nilikuwa nikifanya katika zao la kahawa. Nilifanya katika upande wa biashara ya kimataifa and international trade ya kahawa, ambapo nilifanya comparative advantage of Tanzania coffee sector under everything but arm trade regime, kwamba nilikuwa nikiangalia kwamba tunaona nchi zetu siku za sasa zinafanya biashara ya kimataifa, kwamba hatuwezi tukawa tunazalisha kila kitu, lazima tufanye biashara, tununue kwa watu, tuuze kwa watu, tupate foreign currency na wao iwe hivyo. Sasa katika kufanya biashara, hasa nchi zetu zinazoendelea zimekuwa zikikumbana na changamoto ya vikwazo vya kibiashara, trade barriers, na nyingine ni nani trade barrier, au tunasema non tariff barriers, kwamba zipo zile ambazo zinahusiana na fedha zaidi kama vile ushuru na kadhalika, lakini nyingine sio za upande huo, ambazo sehemu kubwa tunasema zinapelekea transaction cost inakuwa kubwa. Sasa baada ya kuona mazingira hayo, sasa nchi zetu zinashindwa kucompete kwenye hayo masoko. Sasa jumuiya mbalimbali au nchi mbalimbali kupitia bilateral trade agreement au multilateral, tumekuwa tukisaidiwa au tukipunguziwa vikwazo hivyo ili tuweze kucompete kwenye soko. Sasa kama ilivyo mikataba mingine ya kimataifa ambapo tunaongelea EPA, tunaongelea AGOA, ni moja ya mikataba ambayo tunaingia kati ya naweza zikawa nchi za Kiafrika au nchi zinazoendelea pamoja na nchi zilizoendelea kwa kesi tu ya kufanya trade. Sasa kuna mkataba huu unaoitwa Everything But Arms, kwamba ni mkataba ulioingiwa kati ya Umoja wa Ulaya na nchi za zinazoendelea, least developed countries, ambapo ulianza mwaka 2001. Lengo ilikuwa ni kuziondolea hizi nchi zinazoendelea duties kwenye kufanya transaction za biashara zao, kuexport, lakini pia kuondolea quotas. Sasa na hiyo iko chini ya inaanzishwa na Umoja wa Mataifa kwamba nchi zote za zinazoendelea automatic zinakuwa chini ya huo mkataba. Pale utakapohama level kwamba labda utaingia kwenye middle countries, ndio utatoka kuwa kwenye huo mkataba. Sasa katika mazingira hayo, ikiwa lengo lote ni kuzifavor hizi nchi, kuziondolea vikwazo katika kufanya trade. Sasa tunaangalia, study yangu ikajikita kuangalia kwamba je, huu mkataba ambao tumeruhusiwa kuuza kila kitu isipokuwa majeshi na vifaa vyake, je, kwa upande wa haya mazao yetu ya tuseme ya kihistoria au ya kimkakati ambao tumekuwa tuki export toka kipindi kirefu, yamekuwa je, tumewezaje kutumia fursa ya huu mkataba ili kuweza kuexport zaidi? Kwa sababu tunachotegemea ni kwamba ukikuta mtu kwamba umepewa fursa ya kufanya kitu fulani, kwamba leo kuna harusi mambo hii kuna tutaingia bure, manake tuna expect watu wawe wengi zaidi kuliko pale kulikuwa na kiingilio. Sasa na hiyo ililenga kuangalia hivyo kwamba tuna expect kwa sababu mkataba umetuweka kuna baadhi ya vitu tumeondolewa gharama, manake kimsingi transaction cost imepungua. Sasa kama transaction cost imepungua, manake tunategemea tu export zaidi. Sasa je, kwa upande wa zao la kahawa ikoje? Ikiwa na Umoja wa Ulaya nayo ni miongoni mwa masoko ambayo tuna export. Sasa hiyo ndo ilikuwa dhamira kuu ya study yangu katika upande wa mradi wa TRADE Hub. Sasa baada ya kufanya utafiti ambapo nilitumia secondary data kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kimataifa ikiwepo World Bank. Sasa nikaja kugundua kwamba kwa kutumia njia ya fahirisi ya faida linganishi, tunasema revealed comparative advantage, tukaja kulinganisha kati ya kahawa na mazao mengine ya kihistoria kama vile katani, pamba, chai, tumbaku na korosho. Je, tukilinganisha na haya mazao mengine, kabla ya huu mkataba tulikuwa tukiexport vipi kwenda soko la Ulaya? Na je, baada ya huu mkataba au katika kipindi cha huu mkataba, kwa sababu mpaka sasa tuko kwenye level hii, hatujatoka kwenye zile nchi zinazoendelea. Sasa baada ya kufanya fahirisi linganishi ya faida ambayo tunasema ni RCA, Revealed Comparative Advantage, study ikaonyesha kwamba kabla tulikuwa tukiexport zaidi kwenda soko la Ulaya, na ikaonyesha kwamba katika mazao sita ambayo ni ya kihistoria, ambao kwa sehemu kubwa tunasafirisha raw materials, hatusafirishi ambayo tumekuwa tumeshafanya processing, ilikuwa ni zao la tatu kwa wingi wake kwa export. Maana yake share yake kwenye export earning ilikuwa ni kubwa. Sasa baada ya kuja kuangalia kwenye kipindi sasa cha huu mkataba ambao tunategemea ingekuwa imeongezeka zaidi, lakini kaja kuonyesha kwamba ni zao ambalo lilipungua zaidi kupelekwa kwenye soko la Ulaya kulinganisha na mazao mengine, lakini ambapo sasa imekuja kuwa tofauti na expectation ya nini ya utafiti huo, kwamba tuli expect kwamba ingekuwa imepanda, lakini tunaona kwamba sasa fahirisi linganishi yake imepungua, kwamba revealed comparative advantage iko chini, ijapokuwa haikuonyesha kwamba ni negative, kwamba hatuna advantage kabisa ya kupeleka. Tunapeleka, lakini kwenye kiwango cha chini kulinganisha na mazao mengine ya kihistoria. Sasa mwisho wa siku tafiti ikaja kuonyesha kwamba kumbe si kwamba kila tunapopata urahisi wa soko au tunapoingia makubaliano ya soko, kwamba tunaona kwa mfano saizi tunasema tuzalishe soya kwa wingi, tuna soko China. Kumbe inapotokea soko lile kwamba halina faida, watu hawezi kusafirisha kwenda kule hata kama tumepewa unafuu wa usafirishaji. Kwa hiyo ikaja kuonyesha kwamba si kwamba baada ya kuwa kwenye huu mkataba zao la kahawa liliweza kusafirishwa zaidi kwenda nchi za Ulaya. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba ikaja kuonyesha kwamba sasa baada ya kuona kwamba si kwamba tunasafirisha kwa sababu ya huu mkataba, je, tunasafirisha zaidi wapi? Tukaja kuona kwamba Japani ndio inayoongoza zaidi kwa kuexport au kuimport kahawa kutoka Tanzania. Inafuatiwa na China, inakuja Italy. Sasa kwa mazingira hayo tunakuja kuona kwamba kumbe unaweza ukafavor ukawapa watu mazingira kwamba sisi tunaingia terms na nyinyi, ila bei ya kile kitu sokoni ikawa ndogo, kwa watu wakaacha kuleta kwa sababu mlikubaliana au umewapa favors fulani, ili hali soko lina price ndogo, kwa sababu mwisho wa siku ni kupata faida. Anayefanya biashara anataka apate faida, mkulima anataka apate faida. Kwa watu wanaonunua kahawa Tanzania na kuipeleka masoko ya nje, wanaangalia ni wapi kuliko na bei kubwa, pasipo kujalisha kwamba soko la Ulaya lilipewa favor fulani au kuna agreement ambayo nchi yetu imeingia na jumuiya za Ulaya, kwa sababu anayefanya biashara mwisho wa siku ni mfanyabiashara, sio serikali. Serikali imeweka mazingira wezeshi. Kwa sasa mfanyabiashara mwenyewe hatukimwambia kwamba sasa kupeleka soko la Ulaya tumekuwa na favor fulani, ikiwa yeye ataona kwamba lile soko sio faida kwake kwa upande wake, sasa katika individual level kama mfanyabiashara hawezi ku export kwenda kwenye lile soko. Kwa hiyo kile ambacho naweza kushauri kwamba katika swala la recommendation nasema kwamba unachotakiwa kuangalia hasa watu policy makers, value chain actors wa kwenye swala la kahawa ni moja, Uzalishaji wetu umepungua, kwa hiyo tunajikuta tuna export kidogo. Kwa turudi kuyafanya haya mazao kuwa mazao ya kimkakati. Yamekuwa ni ya kihistoria, lakini huenda juhudi tunaweka kidogo. Ni mazao ambayo tuna export zaidi ni raw materials, na ni mazao ambayo tunaona kwa kipindi cha nyuma yalitupa fedha zaidi, na kwa sababu yalitupa fedha zaidi, ni vizuri tukayapa kipaumbele ili tuendelee kuzalisha zaidi. Tunaona kwamba sehemu nyingi, hasa ukienda kanda ya kaskazini, walio wengi sasa wameliacha kuzalisha lile zao, hata kama mashamba yao saizi yamekuwa ni madogo tofauti na kipindi cha nyuma, lakini hata yale madogo walionayo wengi hawalipi kipaumbele, nakwambia soko na nini na kadhalika. Kwa tuondoe vikwazo hivi kwa wakulima tulionao, ili hali mazingira yetu yanaruhusu kulima hili zao la kahawa. Hasa hasa ukienda kwenye mikoa, kwa mfano Songwe, Mbeya, saizi ndo wanalima zaidi, hasa Songwe. Kwa maana yake wale watu watizame kwa ukaribu ili soko lao lisije likawa discourage, ili tuendelee ku export zaidi kwenye masoko ya nje. Lakini pia kwa upande wa watu wa sera tuangalie haya hizi agreement tunazokuwa tunaingia, terms zake zinasemaje na zinatufavor vipi. Lakini pia tusiangalie tu kwa upande kwamba sasa tutapeleka kwenye lile soko vikwazo hivi vimeondoka. Ikiwa lile zao lilikuwa eneo lile ndo soko kuu, kwamba sisi tuna export zaidi kahawa kwenda Japani, halafu kulikuwa na vikwazo baadhi vya kupeleka lile zao Japani na vimeondolewa, hapo hata vikiondolewa vile vikwazo tunaweza tukapeleka zaidi, kwa sababu labda ndo soko kuu linalotunufaisha. Sasa kuingia vikuja kupata favor ya soko jingine ambalo si kila zao ni lile soko ndo soko kuu, haitakuwa na tija. Kwa unaweza ukakuta ukifuatilia, unaweza ukakuta huu mkataba ulitufavor labda kwenye mazao mengine, lakini sio kahawa. Kwa nini? Kwa sababu yale mazao unakuta soko la Ulaya ndo lilikuwa ndo soko kuu. Kwa ukiondoa vikwazo kwenye lile soko ambalo sisi ndo tunapeleka zaidi, basi vile vikwazo vinakuwa na manufaa kuondoka kwake. Lakini ikiwa lile zao kule tunako export sio soko kuu, hata tukiondoa vikwazo kwenye zao lile bado kunaweza kusiwe na utija ule, kwa sababu sio soko kuu lile. Kwa hiyo hiyo ndo naweza nikasema, naweza nikarecommend. Lakini pia niongelee kwa upande wa mradi wa TRADE Hub. Ni mradi ambao umekuja na utija na umeangalia vitu vingi kama tulivyoona, na tunaamini kwamba mwisho wa siku wakifence out wanaweza kaleta recommendation za msingi kwenye mambo ya sera, kama tulivyoona wanaangalia mambo ya commodity na wildlife. Kwa hiyo tunaamini hivyo na tunategemea hivyo. Kwa hiyo ni moja ya hivyo, na tunaamini serikali itapokea recommendation zao ili kuweza kuimprove kwenye kilimo, kwenye biashara ya hizi mazao ili iweze kuwa na tija zaidi.